Ibara fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangachewa leo kwa yote. Namshukuru sana sana sana, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Mimi ndugu yako kipenzi mzee wa mipasi milioni, balozi wa Munio Petrol Station, nikiwa na afya njema, afya tele kama unavyoniona, mwendo wa kuondoka na matunda tu. Naondoka na matunda tu pasi na
Na uhakika wa ushindi mpaka vile matunda.
ndo target yetu. Target yetu ni kupata matokeo sahihi, tutetee taji letu la ngao ya hisani. Kama unavyotuona kwa kweli tuko fire, niko moto kama mimi mzee wa mipasi milioni, niko fire kweli kweli, niko fire kweli kweli. Na imani najivunia kikosi changu, najivunia mwekezaji wangu, amenitendea haki, amenitendea haki kana kwamba anapita huku kama nkilinga, anapita kama nikijidai.
Bingwa mtetezi wa ngao ya jamii, lakini bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kitawaka leo pasi milioni, ufundi utatawala kwenye mechi ya leo.
Awali yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Target tumeona wachezaji tuliokuwa nao kwa miaka mitatu, tumeona alichokifanya mwekezaji wetu tajiri kijana Mo Dewji ni kubadilisha karibu timu nzima, kuleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu, ndo kama unavyoona tuna wachezaji kwa kweli wenye thamani kabisa kuchezea Simba Sports. Hata ile logo ya Simba Sports unaona kabisa tuliokuwa nao, unaona kabisa kweli hapa Simba hii ndio slogan yangu sasa ishakaa mahala pake ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Bana, kikosi chako kikitazama, mna Karaboue Chamou, mna Valentin Nouma, mna Jean Charles Ahoua, kuna Debora Fernandes Mavambo. Watani watakaa kweli hapo kwa mkaka.
Kalabusha Mo nilipa jina la Alpaslan. Kalabusha Mo nilipa jina la Paslan, ni beki ambaye mwenye vitu vyote, ana vitu vyote vilivyokamilika, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball blend. Na hata ukiangalia Diblo Fernandes Mavambo ni kiungo ambaye ana vitu vyote, anapiga miguu yote. Karibu kikosi changu chote sasa hivi kimekamilika yale ambayo mimi nilikuwa natarajia. Yaani kiko vizuri mno, kiko vizuri sana. Kwa hiyo mechi dabi haijawahi kuwa nyepesi. Dabi tunajua jinsi ilivyo. Kwa hiyo huku nikimtanguliza Mungu wangu na imani kabisa nitapata matokeo sahihi. Na usajili ndio unanipa mimi kiburi pamoja na jeuri. Nikiangalia na watoto wadogo wenye kuutamani mpira, na hata ukiangalia ile timu yenyewe, mazingira hata uwanja mita 100 kwa spidi za wachezaji wangu naona kabisa ni ndogo. Itakiwa uwanja tucheze sisi uwanja wenye mita kama 200 sana, spidi ya SGR.
Spidi kubwa sana.
Kama ukimwangalia Joshua Mutale, licha ya asilimia kubwa wachezaji ambao nilikuwa nao wengi wana spidi zile za kukimbiza muda wote dakika 90. Ni basi tu sheria tu za FIFA za kusema mpira ucheze dakika 90, lakini kwa timu tuliokuwa nayo sisi takiwa tucheze hata dakika 400 mpaka 500. Dada.
Zinawatosha.
Ndio maana yake kwa quality ya wachezaji nilikuwa nao na mapafu jinsi yalivyokuwa yako kwenye moto wake dada yangu.
Sio kwamba mtani ataendeleza ubabe mbele yenu, pasi milioni.
Hii inategemea, lakini kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi nategemea kupata matokeo pasi na shaka yoyote. Yaani ile slogan yangu ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio naiona sasa hivi imekamilika, iko kamili gado.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo.